Mama, naenda kukuchukulia dawa.
Sawa mwanangu, usichelewe.
Iliyoniumiza,
Kwa kila ndoto uliyoiunguza,
kwa kila matumaini uliyoyaua.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Tony.
Haya mtoto mzuri Tony, kwa nini unalia?
Nimepigwa, nimeiba hela.
Kwa nini unaiba Tony?
Kwa kuwa mamangu ni mgonjwa, anahitaji dawa, naye pesa hana, wala mimi sina pesa. Nimeomba nimekosa, ndio nikaamua niibe ili nipate dawa mama asije kufa.
Haya, shika hii pesa hii hapa, ukamnunulie mama dawa, na hii hapa utampa mama, sawa eh? Usiibe.
Sawa mama.
Ukiwa na shida njoo kwangu, usiibe. Sawa mwanangu? Haya, twende huku nikakuonyesha kwangu. Mwanangu, hapa ndio nyumbani kwangu. Siku yoyote ukiwa na shida njoo unieleze.
Sawa mama.
Usiibe, sawa eh? Pole.
Kulikoni hapo mwanangu?
Nimejigonga tu kidogo mama, usijali.
Eh, na hii pesa umetoa wapi mwanangu?
Hiyo pesa kanipa mama mmoja.
Hujaiba mwanangu?
Hapana mama, mimi sijaiba. Kuna mama nilimsaidia mzigo ndo kanipa hiyo pesa. Akaniambia nikiwa na shida niende atatusaidia.
Unapajua kwake wewe mama?
Ndiyo mama, akanielekeza kwake.
Laiti ningejua kesho yangu, nisingesubutu kumkabidhi moyo wangu Yasiri. Amezizima ndoto zangu, mwanga umegeuka kuwa giza. Sitokusahau kwa maisha magumu ulionipatia mimi Yasiri. Ulaaniwe maisha yako yote. Haya sio maisha yangu stahiki. Acha nifanye kitu. Ni wapi? Aya, nenda.
Katika giza la dunia hii, mtoto analia bila sauti, kutelekezwa, hana hatia, anatafuta mikono ya rehema.
Nakuja kukuchukua, sawa?
Roho safi, moyo wa dhahabu, anapewa sumu badala ya maziwa. Mwenye huruma analala njaa, na mjeuri anashiba kwa kejeli. Ulaaniwe wewe uliyesaliti upendo, uliyejua maumivu bado ukatenda. Ulaaniwe kwa machozi ya wema, kwa watoto wa mitaani walionyimwa haki,
Oh, mwanangu Tony. Karibu.
walioficha chakula kwa tamaa,
Asante mama.
Niambie mwanangu.
Mama katoka, ameniambia nikae hapa, akirudi ataniitia.
wamesahau kuwa na roho. Mtoto akilia usiku kucha, mikononi kuna mtu anatazama.
Sawa, nami natoka, utabaki na dada yako.
Alikuwa malaika wa familia, amefukuzwa, hakutenda kosa, sauti yake iko kimya, lakini machozi yake yanaongea.
Emi. Njoo. Emi mwanangu, utabaki na huyu mtoto. Ishi naye kama mdogo wako.
Sawa mama.
Ulaaniwe wewe uliyesaliti upendo, uliyejua maumivu bado ukatenda.
Haya mwanangu Tony, ingia ndani na dadako.
Uliniacha mlangoni nikilia gizani, hakuna jina, hakuna upendo, moyo wa baridi. Nilitazama dunia ikinyamaza, machozi yangu, nikakuwa gizani nikiwa na hofu moyoni. Walikuwa na dhahabu, walikuwa na chakula, lakini sahani yangu ilikuwa tupu. Nilinyoosha mkono nikiwa na tumaini, lakini hawakuwahi kunishika.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Mbona mnyonge mwanangu? Au mama katoka tena?
Hapana mama hajarudi toka jana.
Kwa hiyo umelala wapi na umekula wapi?
Nimelala nje na sijakula toka jana usiku.
Emi, njoo.
Be.
Utampa chai mdogo wako Tony. Mimi natoka.
Sawa.
Sawa. Oh, mume wangu. Karibu.
Asante mke wangu.
Afadhali umekuja, maana tuna ugeni hapa.
Ndiyo, nauona. Katoka wapi huyu mtoto?
Huyu ndio yule kijana niliyekusimulia, niliyemsaidia.
Oh, nimemkumbuka mke wangu.
Mama yake aliondoka toka jana na hajarudi. Na jana Amelala nje kwao. Hivyo nilikuwa naomba mume wangu tuwe naye hapa mpaka mama yake atakapokuja kumfuata.
Sawa. Wewe mama yake unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Eti mtoto, wewe mama yako anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Rebeka.
Rebeka? Rebeka yupi?
Yasiri mpenzi wangu, mimi hii mimba nitaipeleka wapi? Na unajua fika wewe ndo tegemezi langu kwa kila kitu. Mimi mimba nitaeleaje?
Nyamaza Rebeka! Sawa Tony, karibu sana. Simfahamu. Mke wangu. Mimi nipo ndani.
Ah, sawa. Tony, karibu, tutazungumza baadaye, natoka kidogo.
Baba.
Nani baba? Sitaki uniite baba. Ondoka hapa. Toka, sitaki kuona. Huyu mtoto atakuja kuniharibia. Na mimi tegemeo langu kubwa ndipo kwa huyu mama. Cha kufanya ni kwenda kumtupilia mbali. Sasa huku ninakokupeleka sihitaji tena urudi kwangu. Tusiharibiane maisha bwana Tony. Hivyo unanielewa au unaniangalia macho yako tu hayo?
Ndiyo, nimekuelewa, sitamwambia mtu.
Eh?
Nimekuelewa.
Sasa sitaki tena uje umwambie mtu akulete kwangu wala nini. Juu umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Kwa taarifa yako naenda kukuacha huku, sitaki umwambie mtu yoyote. Umeelewa?
Sawa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Sitaki tena urudi nyumbani kwangu. Akitokea mtu kakufuata kakuuliza baba yako yuko wapi, mwambie sina baba. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Ukitokea umekuja nyumbani kwangu Tony, mwili wako nitakukata kata uwe kama vipande vya nyama, na mwili wako nitawatupia vipande vipande mbwa wa kale. Sihitaji nikuone tena kwangu.
ULAANIWE midomo iliyonidanganya,
ULAANIWE nafsi iliyoniumiza,
kwa kila ndoto uliyoiunguza,
kwa kila matumaini uliyoyaua.
ULAANIWE kwa kweli uliogeuza.